Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana
الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa bado tunaendelea katika babu al-istiqama kwenye KITABU RIYADH SWALIHIN, tulisoma hadithi ya pili. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قاربوا وسددوا. Hadithi ya pili hii tulisoma kwa matini, tukawa tukimaliza kuichambua tukapata ile faida yake kwamba Mtume amesema qaribu wasaddidu, na tukasema almuqaraba alqasdu alladhi la ghuluwa fihi wala taqsir. Qaribu, kusudieni kupata radhi za Mwenyezi Mungu kwa matendo ambayo mtayatenda bila ya kuzidisha wala bila ya kupunguza. Jitahidini mtafute radhi za Mwenyezi Mungu kwa kufanya kila alokuamrisheni na kujiepusha na kila alokatazeni. Wasadad, na hili neno sadad aliposema wasaddidu, alistiqamatu walisabatu. Asadadu yani ni kusimamisha amri za Mwenyezi Mungu kama alivyotaka mwenyewe, walisabatu lakini na kusibu, sio kusimamisha amri akawa mtu anajitahidi kufanya mambo ikawa hakusibu, anafanya anataka yeye. Lazima awe anafanya mambo alamalu bitanzil, kwa mujibu wa materemko ya wahi kutoka mbinguni. Kisha Mtume baada ya kusema qaribu wasaddidu, mbele yake akasema wa'lamu, najueni enyi Waislamu, annahu lan yanjua ahadun minkum bi'amalihi, ya kwamba hataokoka mmoja wenu yoyote miongoni mwenu kwa sababu ya amali yake aliyofanya. Hayo ni mazito. Sasa Mtume kaamrisha watu wajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa kutenda vitendo, halafu anasema tambueni kwamba hataokoka mmoja wenu hata mmoja kwa sababu ya hivyo vitendo vyake. Tukasema katika darsa iliyopita, katika hadithi kama hii au katika aya za Qur'ani zilizofanana na hadithi kama hii, maadui wa Uislamu walipata fursa ya kupenyeza vijineno vyao mpaka wakaharibu imani za Waislamu wengi waliokuwa hawana misingi ya Qur'ani Karim. Kwa mfano, akitoka kijana katika nchi zetu za Afrika Mashariki hii, wakati huo anakwenda kusoma Urusi, basi kuna walimu kule wamekuwa wametayarishwa makusudi kuzivuruga imani za Waislamu isiwepo hata kidogo katika moyo wake. Akifika university, kuna baadhi ya jina tu likipatikana kwamba hili la Kiislamu Islamu huitwa chemba na mwalimu mkuu, huwekewa kikao maalum kijana yule, kwa nini amekubali kuwa Muislamu? Katika juhudi ya kuvuruga imani yake humuonyesha hadithi kama hii. Mtume alipotamka lan yanjua.
Wa ahadun minkum, hataokoka yoyote miongoni mwenu, biamalihi, kwa sababu ya amali yake. Sasa nakwambia ideology ulionayo wewe ni mpumbavu kiasi gani? Ushafika mpaka university, ushafika mpaka katika maeneo kama haya, bado ungali na ideology ya kwamba kuna pepo, kuna moto. Na halafu huyo mtume aliyotumwa anasema ya kwamba hataokoka miongoni mwenu hata mmoja kwa amali yake. Hataokoka kwa nini? Mtume aliulizwa, qalu wala anta ya Rasulullah, hata na wewe vile vile. Suala hili kwa masahaba lilikuwa muhimu sana kuulizwa mtume, maana pengine ilikuwa anatumia kalaba, maana pengine ilikuwa ni yeye peke yake amejitenga na mwingine yoyote anamvunja moyo, hutoka kwa amali yako. Lakini suala hili lilipokuja, mtume alijibu wala ana, hata mimi pia siokoki kwa amali yangu. Wao maadui wa Kiislamu watamwambia, tazama, hata yeye mwenyewe vile vile hana hakika afanyacho, anajitaabisha, anainama na kuinuka, ina maana hata yeye pia hataokoka kwa amali yake. Illa an yataghammadani Allahu birahma, isipokuwa kuja kunifunika na kunisitiri mimi Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, hapo ndipo nitapookoka mimi. Maneno kama haya wanamwambia, basi unajitaabishia nini ikiwa hutookoka kwa amali yako hata ufanye nini? Wewe ikiwa ni motoni, motoni tu, amali yako upuzi mtupu. Basi sisi huku ni watu ambao tunafata mtindo wa material, sisi ni materialisti. Polisi yetu, siasa yetu, dini yetu ni materialism. Tunapata vitu na vitu vile huwezi kuvipata mpaka kwa juhudi yako, ni akili yako, uhangaike, usome sana, halafu bidii yako ndio itakuwezesha kuishi vizuri. Uislamu unakwambia hutookoka kwa bidii yako, sisi tunakwambia utaokoka kwa bidii yako. Na mtizame kila mwenye bidii anaishi vipi, amejenga nyumba gani, anapanda motukari gani, anaishi vipi maisha yake. Wewe unaambiwa hata ufanye nini utaokoka, na halafu umeganda bado katika itikadi hiyo. Kwa maneno kama hayo, waliokuwa hawana msingi wa Uislamu, hawakupita katika darsa za Qur'ani wakajua maana yake, wakakosa maarifatillahi, kumtambua Mwenyezi Mungu kihakika. Dhana kama ile pale hukoroga mawazo, akajiuliza mengi mtu, lakini kweli haya yanaingia akilini. Na mara mtu anakurejelea Unguja hapa baada ya kukaa Urusi miaka 7 8 hivi au chini ya hapo, anakurejelea yeye mwenyewe sasa anaianza kampeni ya kukusanya vijana wa Kiislamu na kuifuta ideology walionayo ya kuamini Mwenyezi Mungu, ya kuamini akhera, kwamba kuna pepo, kuna moto. Tumekutana nao vijana kama hawa hapa Unguja. Lakini Mwenyezi Mungu amesomesha kwa upande wao somesho ambalo ni kwa ajili yake mtu huyo na kwa ajili ya wale wote ambao walikuwa na dhana au fikra kama hizo. Mwenyezi Mungu akasomesha kwa vitendo, akawapiga maradhi watu kama hao. Ikesha maradhi yale asiweze kupata popote pa kutibiwa, ila arejee tena kule kule Russia, na Warusi wasiweze kumrejeshea uhai wake. Halafu baadaye inabidi anapata mauti, anarejeshwa Unguja, ati atiwe tena misikitini. Wazee huonea na muhali kwa mtu kama yule atiwe msikitini kusuliwa. Abadan, hilo haliwi kabisa. Huonea haya tena wazima hapo, baada ya mtu kutamka kabisa kwamba hakuna Mungu na dini ni ideology ya uongo. Kwa sababu ya maneno kama haya hawakuyafahamu ile Jawami'ul Kalim inazungumza nini. Halafu wanapofikwa na mauti wazee huoneana haya, mtu katamka waziwazi haamini kitu, na kafika kutukana wale wote ambao wameamini dini, amewatukana. Halafu anafikwa na mauti na mtia msikitini tena, yeye Mwenyezi Mungu atakubali? Istaghfir lahum au la tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Watu kama hao Watakie msamaha au nyamaza kimya, usiwatakie msamaha, Mwenyezi Mungu hatawasamehe. Hata kama utawatakia msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hatawasamehe. Ma kana linabiyin walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Mwenyezi Mungu anasema haiwi kwa mtume yoyote na wale walioamini pia, si amru ambayo ni khasun kwa mitume na hata walioamini vile vile mitume, haiwi kwa wao kuwatakia msamaha watu waliokufa hali ya kuwa ni katika washirikina, ama yeye amekuwa ni mwenye kuabudia kitu kingine au amekataa kabisa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Walau kanu uli qurba, hata kama watu hao ni jamaa zao wa karibu, baba yake mtu, mama yake mtu, nani wake. Min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kubainikia waziwazi wao annahum ashabul jahim, kwamba wao ni watu wa motoni. Na itakubainikia waziwazi kwa mtu kutamka mwenyewe, ushahidi wake mwenyewe mtu anakuwa na nguvu zaidi kuliko mwingine. Katamka waziwazi kwamba haamini kwamba kuna Mungu. Warusi wamemharibia mtu imani yake, wamemfanya haamini Mungu sasa. Na amekuja hapa amejaribu kutafuta angalau vijana wanaomwafiki katika mawazo yake. Hadithi kama hizi tukae makini kabisa Waislamu kuzifahamu ile makusudio iliyokusudiwa, na wala mtu isimpe tabu kutaka kuuliza masuala mengi. Hivyo kweli mtu hatookoka kwa vitendo vyake vyema, basi hizi amri zimekuja za nini kwenye Qur'ani? Fanyeni hivi, msifanye hivi. Vipi halafu inakuwa hutookoka kwa kitendo chako kema, kwa kitendo chako ni chema? Maana ya hadithi hii ni kwamba imetiwa katika babul istiqama. Tumeuzungumza kwa urefu mlango huu kiasi chake katika aya zinazosema habari ya istiqama, tukaufahamisha Uislamu na maana ya neno istiqama, na tukaweka waziwazi kwamba Uislamu ni dini isiyofahamika vyema kwa wengi. Hata wao wenyewe Waislamu hawaufahamu Uislamu ni kitu gani. Wamo wameamini na watekeleza baadhi ya amri za Uislamu, lakini bado Uislamu umekuwa uko pembeni, hawakuufahamu hakika yake ilivyo. Na ndiyo maana wanapatikana watu katika dunia hii wanawataka watu wengine wazungumze dini tu, yani dini wamefanya ni maneno maalum ya kuhimizana kuswali, kuhimizana kufunga, kuhimizana mambo mengine mbalimbali ya udhu na kujua mtu sheria mbalimbali za mambo ya ibadati. Wakayaweka mambo mengine hayamo katika dini, bali hayo kiumbe anaweza akaogelea atakavyo yeye mwenyewe. Wakawataka baadhi ya watu, zungumzeni dini tu, msije mkaingia katika mambo yaliyohusiana na siasa. Wamechukulia siasa ni katika matendo ambayo binadamu kayabuni, hayahusiki na mambo ya dini. Kwa hivyo dini haina haki kuingia kule katika matendo ya watu. Mungu hana nafasi katika mambo waliojipangia binadamu wenyewe, bali wao binadamu wanayo nafasi ya kuingia mpaka ndani ya dini, wakakorokota baadhi ya mambo haya yatuharibia maendeleo ya wanawake, haya yamefisidi. Wao watu ati wana haki ya kuingia ndani ya dini kule. Waislamu hawana haki wao kutumia kitabu cha Mungu kuwataka watu warejee kwenye kitabu kile kwa sababu wamefanya makosa. Ina maana kwamba alislamu unabaki kwamba the misunderstood religion, dini isiyofahamika vyema. Tulipozungumza katika mlango wa istikama huu, tukauonyesha Uislamu ni kitu gani na hizo siasa wanazotaka watu ni kitu gani. Basi Uislamu nafsi yake kwanza ni politics from A to Z, from top to bottom, kuanzia kichwani mpaka miguuni, unazungumza politics tupu katika Uislamu. Na wala hawezi kusimama shekhe yoyote akawa anawaita watu kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa kwamba lazima awe kabobea katika politics, awe yeye ni politician, mwanasiasa wa kweli, ndio ataweza kufanikiwa kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu. Ikutoshe tamko ya Mwenyezi Mungu moja tu isemayo ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Tamko hili ni siasa ya hali ya juu. Waite watu katika njia ya Mola wako kwa kutumia hikma kubwa mno, usifanye barange barange, usifanye vurugu. Wala tasubu alladhina yad'una min duni llahi, Tena katika siasa yako usije ukawatukana watu wanaoabudia kinyume na Mwenyezi Mungu. Ukiwatukana, ukikosa kutumia hikma, fayasubu llaha adwan bighairi ilmin, na wao watarejesha matusi kumtukana Mungu kwa uadui bila ilmu. Hapo itakuwa Mungu umemtukanisha wewe. Sasa udu ila sabili rabbika bil hikma. Hii ni politics, hii ni siasa. Kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hikma ni siasa maalumu hiyo. Wal mau'izati alhasana, natumia mawaidha mema mpaka umtoe nyoka ndani ya pango. Mtosheleze mtu kwa hoja, mfahamishe Mungu ni Mungu wa namna gani anatakiwa aaminiwe. Ni Mungu kama jiwe, hapo alilipo halijiwezi, limechongwa na binadamu, halisemi, halisikii. Ni Mungu wa namna gani huyo unomtangazia wewe? Ana uwezo wa namna gani Mungu huyo? Nini kafanya? Tofauti yake nini baina ya miungu mengine na mingi huyo? Hata alipotoa tamko la kibri kwamba aabudiwe peke yake, ni kibri kikubwa hicho. Hawezi kutangaza mtu la ilaha illa Allah isipokuwa amekwisha kujiamini ya kwamba hatotokea yoyote mfano wake yeye. Mtangaze Mwenyezi Mungu namna huyo kwa kutumia hikma kubwa na mawaidha mema. Hii ni siasa yenyewe. Ama unapofikiria kwamba watu wamo katika siasa, siasa zenyewe ni hizi multi party system, ama hizo ziko mbali kabisa na Waislamu. Waislamu siasa yao ni moja tu, kumtaka Mwenyezi Mungu aabudiwe peke yake. Unapokuwa Muislamu basi ni mwana siasa, na siasa yako balighu anni walau aya. Mtume anasema nifikishie siasa hii kwa watu, japo aya moja iwe inafanya kazi duniani. Jambo gani hilo? Kuwataka watu wampwekeshe Mwenyezi Mungu peke yake, kuwataka watu waishi kwa mujibu wa alivyotaka Mwenyezi Mungu waishi. Hiyo ni siasa maalum hiyo. Sasa ukishapata maana ya Uislamu in general, kumbe ni matendo yote anayotenda mtu anatakiwa awe ni Muislamu kwenye kulala, Muislamu kwenye kula, Muislamu wakati kuingilia mkewe, Muislamu wakati kuingia chooni, yeye ni Muislamu anapokuwa kazini. Asiwe Muislamu msikitini, halafu pale kwenye kazi ya watu kishaajiriwa akawa si Muislamu, hapa itakuwa kufahamu nini maana ya Uislamu. Hii ndio darasa istiqama inafundisha hivyo. Halafu ndani ya mlango wa istiqama unakuja kupata hadithi inayokwambia lan yanjua ahadun minkum biamalihi. Ndani ya mlango wa istiqama kaiweka Imam Nawawi hadithi. Fahamuni kwamba hawezi kuokoka mmoja wenu yoyote kwa mujibu wa amali yake. Nini maana yake mambo hayo? Ikiwa mtu amefanya istiqama kwa mujibu wa juhudi yake yote, kamaliza, anaishi Kiislamu sawa sawa, anakula Kiislamu, analala Kiislamu, anafanya kazi Kiislamu, anahukumu Kiislamu, alimradi kamaliza mambo ya Uislamu, anaambiwa asiwe na dhana ya kutakabari, ya kujisifu, ya kujivuna, ya kujiona kwamba kwa amali zake hizo yeye ameshakuwa hero mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Anamuonesha Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mmoja katika wale ambao wameishi Kiislamu kama unavyotaka wewe. Hii hadithi inamuondolea mtu kibri, inamuondolea mtu majivuno, inamtaka daima hata kama anatenda matendo mazuri namna gani, asije akafika pahala akajihakikishia kwamba yeye ni mwema 100%. Na kudhani Mwenyezi Mungu anafaidika sana na wema wako wewe, na ukaja ukapitisha katika moyo wako labda pengine ile power ya kiungu labda itakuwa kidogo inagongana gongana hivi, kama viumbe watakuwa wameasi hakutekeleza. Mwenyezi Mungu anasema kwenye kitabu chake, anajijulisha ya kwamba inna Allaha laghaniyun ankum, Mwenyezi Mungu ni mkwasi kwenye nyinyi viumbe wake. Ni mkwasi, ina maana ukwasi, amejitosheleza mwenyewe, hana haja ya kiumbe yoyote kufanya jambo ikawa linamsaidia yeye Mungu, isipokuwa wala yarda liibadihi lkufra, haridhii kwa waja wake kuwa makafiri. Hili jambo Mwenyezi Mungu halimridhishi. Lakini kama utakuwa kafiri, basi radda ya ukafiri itamrejea mwenyewe mtu. Mwenyezi Mungu haridhii, na kwa kuwa haridhii atamtia adabu kiumbe kama mwenyewe. Na wewe si mtoto umemzaa mwenyewe, hukumuumba, si utataka awe anatii amri zako? Si utataka awe anakwenda kwa mujibu wa amri zako? Si utataka awe mwema ndani ya nyumba mle?
Sasa anapokwenda nje ya amri zako unafikiri nini? Utamfukuza, utamlani, utamtia adabu? Mwanao mwenyewe hukumuumba. Mwenyezi Mungu ameumba, atakubali vipi viumbe vyake vile vinakwenda vyovyote vile? Lakini waqulil haqqu min rabbikum, lakini Mwenyezi Mungu halazimishi, hakuna lazima. Watangazie Muhammad watu kwamba hii ni haki kutoka kwa Mola wenu. Faman shaa falyu'min, anaotaka kufuata haki hii mwache aamini. Waman shaa falyakfur, na anayetaka kuchagua ukafiri na akufuru vile vile. Lakini inna a'tadna lidhalimina naran, sisi tumekushaandaa kwa ajili ya madhalimu moto, kwa sababu Mwenyezi Mungu haridhii kwa waja wake kwa makafiri. Maana ya lan yanjua ahadun minkum, hatookoka yoyote miongoni mwenu, biamalihi, kwa amali yake. Maana yake usije ukafika pahala ukajikinaisha kwamba sasa ushakuwa mcha Mungu, maana shetani atakuingia ndani ya matendo yako mema akwambie kwamba sasa bwana mkubwa, basi una hofu, una hofu, unaogopa nini? Wewe unafikiri mambo unayofanya wewe Mwenyezi Mungu vipi sio radhi na wewe? Wewe unafikiri umebakisha kitu sasa hivi wewe? Anakudhamisha mpaka anakupambia kwamba wewe sasa ushakuwa mcha Mungu na kwamba tena hakuna hofu juu yako. Amewadhamisha shetani kurupu la watu. Mayahudi kwa upande wao wamefika kutamka waziwazi, Mwenyezi Mungu atuhadithia kwenye Qur'ani. Wametamka nini? Wametamka lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Hii tamko la ukorofi la kiburi kikubwa. Yani hata kama wamefanya makosa, hata kama wanajua real kwamba hii ni mistake na tutakwenda kuadhibiwa, lakini wanasema kwamba hautatugusa moto isipokuwa siku chache, kwa sababu ya kiburi kilichowajia. Kiburi gani hicho? Wanasema nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi kwa tulivyo ni watoto wake Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake. Mwenyezi Mungu anasema wagharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, yamewadanganya katika dini yao walioyazua kwamba wao ni kama watoto wa Mungu na vipenzi vyake, na kwamba hawatawagusa moto isipokuwa siku chache tu. Imewadanganya imani hiyo. Wasije wakadanganyika na Waislamu vile vile wakaenda kama Mayahudi. Akafika pahala mtu kwa mujibu wa uchamungu wake alionao, kwa mujibu wa matendo yake mema anayotenda, akaja akadharau baadhi ya maovu, akaona kwa hili Mwenyezi Mungu mimi lazima nisamehe hili tu basi, yote ninayoyafanya basi ndio Mwenyezi Mungu atajali kwa hili tu basi. Asije akafika pahala mtu akadharau uovu kwa sababu ya mema alionayo, mpaka akasema kwamba nyinyi msitazame sisi, sisi tuna raba za kufutia madhambi. Kuna baadhi ya masheikh wa Kiislamu wanawaambia watu hivyo wakiwa approached kwamba lakini mbona wewe unafanya hivi na wewe unatamka hivi na haki unaijua yote, mbona unakwenda hivi? Basi anafika kutamka mtu ya kwamba sisi tunajua raba za kufutia madhambi. Mimi sasa na wewe, na wewe usitizame mimi nini nafanya, wewe tizama nini mimi nasema. Wakati Mtume ametaka kiigizo kipatikane kwa wale maulama, kipatikane kwa wale maamiri mu'minina, wao wawe ni kiigizo. Saidina Umar anasema mimi ninaogopa hata mnyama kupotea katika ardhi akaenda akanishtaki mbele ya Mungu kwamba mimi nilikuwa sina habari naye mnyama huyo kwa kiu chake na maji yake, wachilia mbali binadamu, naogopa nyumbu kupotea katika ardhi. Na kisha akiwaambia watu wako nyumbani, enyi watu wa Umar, nyinyi watu wote Waislamu wanakutazameni nyinyi vitogo vyenu mnafanya nini? Kwa sababu nyinyi mzee wenu ni amiri mu'minina, wanakutazameni nyinyi mnafanya nini? Alafu watu wanataka kukopia kwa wao, kwa kwenu nyinyi. Lakini baadhi ya Waislamu imewachukua kasumba ile ya Kiyahudi kwamba nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, sisi ni watoto wa Mungu na vipenzi vyake. Na wakafika kusema Yahudi, laisa alaina fil ummiyina sabilun, hatuna lawama sisi katika kula mali za wajinga. Mjinga ndo aliwawe, hasa aliwae. Wajinga ndo aliwao. Kila akikujia mjinga, kwanza kaja mwenyewe, mwisho anakwambia mpiga ramli kaja mwenyewe, nimfanye nini mtu kama huyu mimi? Huyu kaja ati nitafutie siku yangu ya kuingia nyumbani, siku ya kuingia nyumbani, madam yeye ni mpumbavu, mimi kula mali ya mjinga huyu sina lawama. Anafika hivyo mtu kashafika hivyo, anajibu hivyo, kaja mwenyewe. Mimi kula mali ya mjinga sina lawama. Na Mayahudi wanasema hivyo, laisa alaina fil ummiyina sabilun, Mungu anajibu wayakuluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun, na wanasema juu ya Mwenyezi Mungu uongo na huku wanajua Mwenyezi Mungu hakuna pahala aliposema kwamba kuna baadhi ya watu uchamungu wao ukifika tena hawana lawama kule mali za wajinga. Hadithi kama hii yenye maneno lan yanjua ahadun minkum biamalihi, kabisa hatookoka yoyote miongoni mwenu kwa amali yake, ni hadithi inayomweka mtu katika uchamungu mkubwa baada ya kuwa yeye ni mtu ambaye amefanya istiqama. Je, yule aliyefanya istiqama zote ameishi Kiislamu, Uislamu wote kauingia, anaambiwa amali yako haikuokoi. Je, aliyekuwa hana istiqama, fa min babi aula, yeye yuko hatarini zaidi. Ndiyo maana hadithi ikiwa ameishi Kiislamu mtu kamaliza juhudi yote, Mungu hamtaki mtu huyo ajitosheleze, ajikinaishe, afike pahala anaidharau dhambi sasa, akajiona kwa mujibu alivyo yeye, tendo jingine dogo dogo lile halina neno, asifike pahala hapo. Kila wakati ajione hajafanya chochote kwa Mola wake. Ndiyo maana Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, zilipokuja salamu maalum kwake yeye, ithnani balaghahuma salamu min balayin ala wajhi al-ardh, katika bilioni ya watu wanaoishi ardhini, imetokezea wakati mtume yuhai watu wawili, ithnani la ghair, viumbe wawili kutoka salamu mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, kutuma Jibril, mtume waambie Mola wao asema hivi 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 hivi. Mmoja ni Bibi Khadija mke wa mtume, mama wa Waislamu radhiyallahu anha, amefikishiwa salamu maalum kutoka mbinguni, maalum special. Na wa pili ni Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq. Kwa upande wake yeye Abu Bakar as-Siddiq, Jibril anamwambia mtume, rabbuka yuqri'uka salama, Mola wako Muhammad anakusomea salamu kwanza maalum, wayaqulu laka, na anakwambia hivi, balligh Aba Bakri minni assalam, mfikishie Abu Bakri kutoka kwangu mimi salamu hizo nyingine. Na baada ya salamu mwambie Mola wako anakwambia huwa radhin anka, yeye yuradhi na wewe. Hal anta radhin anillahi, je, wewe Abu Bakari uko radhi na Mwenyezi Mungu? Kafika daraja kama hiyo binadamu, na angalia atajibu jawabu gani hapo sasa. Hapo ni pahala pa mtu kupanda bichwa, hapo ni pahala pa mtu kuonekana kwamba yeye sasa faulu, afanye atakavyo. Hata mtume alipoambiwa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, nini ilikuwa katika maisha yake? Ndiyo kwanza anazidisha spidi ya takwa, mpaka mkewe Bibi Aisha anamwambia, nini wewe bwana mtume huchoki kuleta masikitiko kila mara nakusikia siku hizi una tasbihi moja umeikamata, nini maana yake? Unasema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Wewe mtume ndio kusema hayo? Ewe mwenye kupindua nyoyo, uthibitishe moyo wangu ukae juu ya dini yako. Wewe mtu kesha kufutia Mwenyezi Mungu dhambi zako zilizotangulia nyuma na utozifanya baadaye tena. Ndena nini maneno kama haya? Anataka faida Bibi Aisha kwa mtume. Mtume akamwambia, awala akunu abdan shakura, mimi nikiambiwa kama maneno hayo ya kusamehewa dhambi zangu zilizopita na zijazo, mimi tena nisiwe ni mja mwenye kushukuru? Akisha akamwambia, inna quluba bani adama jami'an kaqalbin wahidin fi asabi'i arrahmani yusarrifuha kaifa yasha, nyoyo za wanadamu wote duniani ni kama moyo wa mtu mmoja katika ndole za Mwenyezi Mungu, anaugeuza atakavyo. Naogopea sana mimi kuja kuhuriwa na shetani, moyo wangu ukageuzwa akauelekeza Mwenyezi Mungu pahala pabaya. Ndio maana ninalia sasa kwa kumwomba Mwenyezi Mungu authibitishe moyo wangu niishi juu ya dini yake. Abu Bakr as-Siddiq aliposomewa salamu zile, yeye kwa upande wake alijibu, alisema, wa kaifa la arda anillahi wa ana atamanna ridahu, vipi mimi nisiridhie kwa Mwenyezi Mungu na mimi daima ninatamani radhi zake. Kisha akasema, walladhi nafsi Muhammadun biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad imo mkononi mwake Mwenyezi Mungu, Au walladhi nafsi biyadihi, au nafsi yangu iko mikononi mwake. Akasema lau anna ihda qadamayya fil janna la amanu makra Allah, mimi siaminishi kwamba nimevuka nimeokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu, hata kama mmoja wa unyayo wangu umeshakanyaga peponi, bado wa pili, siwezi kuamini kwamba nimeokoka. Hapa ndipo anapotakiwa mtu aishi kwa mujibu wa hadithi hii, asiyakaamini kwamba labda matendo yake anayofanya. Ukishaitakidi hivyo, basi hadithi inakuvuruga hii, inakufanya mcha Mungu kweli kweli. Na kila siku zikipinduka, umri wako ukikaribia karibu kaburini, ndipo unapozidi zaidi kumcha Mungu, kwa sababu hutosheki na matendo yako mema uliyofanya nyuma. Kwa mujibu wa hadithi hii, ina maana matendo yako sio yatakayokuokoka, labda rehema ya Mwenyezi Mungu ikubiki kustiri. Sasa hiyo rehema hiyo ndio unayoitafuta sasa wewe. Ina maana vile vitendo umeviona nothing, si lolote, si chochote. Ukifikia mpaka kwa vile kwamba vitendo vyako vyema hujafanya kitu bado, hapo ndio ucha Mungu wenyewe utakiwa. Usio kavitukuza vitendo vile, mimi nishafanya mengi, nishafanya mengi. Swali sasa hivi watoto hamjasali kitu, tumeanza leo. Sisi tumeanza kuswali bwana tokea tuna umri wa miaka 7 bwana. Tunaswali sisi kwa muda wa miaka 30, miaka 40, miaka 50, kitu kimoja msikitini. Wewe leo umeswali miaka 3 4 namna hivi. Anafika pahala mtu anadharau tena adhana, anadharau kila kitu kwa sababu kaswali miaka mingi. Hapo ndo anaharibikiwa. Afada alhadith. Hadithi hii imefidisha la yathbutu bilaqli, haiwezi kuthibiti kwa akili ya mtu thawabun wala iqabun wala hukmun shar'iyyun. Vitu vitatu hivi: thawabu, malipo, wala mateso, wala hukumu ya kisheria. Hivi vitu vitatu haviwezi kuthibiti kwa akili ya binadamu. Wewe tenda, lakini usijipangie mipango kwamba kwa mujibu nilivyotenda bila shaka thawabu zangu sasa zishanitosha. Hesabu nayo mwenyewe Mwenyezi Mungu. Japokuwa umeambiwa kwamba Mwenyezi Mungu anayekuja na jambo jema moja analipa mara 10 mfano wake, ile si kazi yako wewe kujipangia kwamba ilipokuwa 1 kwa 10 mimi nitafanya hapa sasa hivi 7 baada 70. Ikawa tena una calculate, unaweka 70 na pengine unayo mwenyewe calculator yako mkononi, unaanza kutazama tasbihi zangu nikizifanya kadhaa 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 hapa, kwa mujibu wa leo nitaondoka na milioni 2 hapa. Si kazi yako wewe, fanya mema tu, usiwe na shaka katika kulipwa thawabu zako. Na yale mambo ya thawabu hayamo katika akili ya binadamu, yale hakuna anaojua thawabu ni kitu gani. Wale iqab, na hayo mateso vile vile si kama ni kitu ambacho utakiimagine katika akili yako, labda torturing zenyewe zile unazozielewa hapa duniani, kutiwa mtu kwenye chumba cha seli jela kule, akavuliwa nguo zote na chumba kikajazwa maji, akateseka usiku kucha. Eh bwana we, fa innahu au fa yawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad, siku hiyo Mwenyezi Mungu ataadhibu adhabu ambayo hajapatapo kuadhibu yoyote. Usio katika kwenye akili yako labda adhabu zenyewe ziko hivi hivi hivi. Wala yuthiku wathaqahu ahad, na wala hajafunga Mwenyezi Mungu kifungo ambacho aliwahi kufunga yoyote katika dunia, kifungo alifunga yeye. Yaani Mwenyezi Mungu atamwadhibu mja wake kila kifa, kila ngozi ikiungua na mrejesha tena duniani hapa. Ukishakufa basi mzoga hawatoweza kukaa na wewe tena watu jela, itabidi kufukie lazima wakutoe tu jela. Lakini Mwenyezi Mungu bado anaye mja wake. Kullama nadijat juluduhum, kila zinapokuwa zimeshakuiva ngozi zao, badalnahum juludan ghairaha, itakuwa sisi tumekwisha wabadilishia ngozi nyingine kuliko zile, liyadhuku aladhab, ili wapate kutest, ili wapate kuhisi ule uchungu wa adhabu. Maana ngozi ndiyo yenye kuleta hisia katika mwili wa binadamu. Ikishaharibika ngozi tena hakuna hisia tena huko ndani. Ile ngozi ile sheti Mwenyezi Mungu amvike upya mtu kwa sababu apate kuhisi adhabu inauma. Wa innama yathbutu, na kwa hakika yanathibiti mambo haya bishari, kwa sheria maalum. Na pia katika hadithi hii tunafaidika ya kwamba fadlullahi ala ibadihi awsa'u, fadhila za Mwenyezi Mungu juu ya waja wake zimekuwa pana zaidi min amalihim, kuliko hata vitendo vyao. Tunafanya kitu gani sisi katika ibada? Kipi kubwa? Hizo sala zenyewe ni Ambazo za kutupa tupa tu, akili kwa muda wote iko nje ya swala. Kinachosomwa kwenye Qur'an hakitambulikani mwanzo wala mwisho. Ni waja dhaifu kabisa, tunachoka kusujudu, hatufiki hata dakika 5 katika sijida chini pale, taabani. Kwa hivyo yale matendo si lolote chochote kwa Mwenyezi Mungu, bali fadhila zake ndio zimeenea zaidi kuliko matendo watofanya binadamu. Halafu hadithi pia finisha, la yastahiqu ahadun aljanna biamalihi, hawezi kustahiki hata mmoja kuipata pepo kwa sababu ya matendo yake, wahdahu, peke yake, ma lam tanalhu rahmatullahi, madhali hakuzipata rehma za Mwenyezi Mungu. Sheti rehma za Mwenyezi Mungu zimgubike yeye, awe afanya ibada na kuomba rehma za Mwenyezi Mungu zimgubike, asije akawa anafanya ibada kwa mujibu wa hivi tunachokifanya Mwenyezi Mungu, basi nipe hivi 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 hivi, yale matendo hayana maana yote. Ama Mwenyezi Mungu aliposema wa qawluhu ta'ala udkhulu aljannata bima kuntum ta'maluna, anawaambia watu peponi, ingieni leo peponi kwa yale mliokuwa mkiyafanya. Si kama waliokuwa mkiyafanya ndio yalilipa kabisa kabisa kuingia mle, bali mambo yale laisa istihqaqu aljannati li dhati al-amal, haikuwa kuhakikika pepo kwa vitendo vile, wa innama huwa liwa'di llahi, maneno yale Mwenyezi Mungu anayasema kutokana na ahadi yake Mwenyezi Mungu Taala bidhalika, kwamba aliahidi kwamba mtu mja wake akifanya kadhaa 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 kadhaa, akimtii atamlipa kadhaa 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 kadhaa. Ile ni ahadi, lazima Mwenyezi Mungu aitekeleze ahadi ile. Kama mja kafanya vizuri sana, kama mja kafanya kwa udhaifu sana, lakini ahadi Mwenyezi Mungu atailipa lazima. Kajionyesha mtu kiasi cha uwezo wake, utiifu wake, mwisho juhudi yake, Mwenyezi Mungu atailipa juhudi yake ile. Lakini rehma ndiyo yenye wasaa zaidi kuliko matendo ya binadamu. Akiyafahamu hayo mtu, ndipo atakufahamu namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ndipo atapoondoa kiburi kwenye visimamo katika swala, kwa sababu kumbe si matendo yake, kumbe rehma ya Mwenyezi Mungu tu. Sasa hapo ndipo atapojiona mtu, sifanyi kitu mimi, kumbe kadiri nitakavyofanya bado sijafanya kitu, kumbe kwa Mwenyezi Mungu huyo. Na wala huwezi kumdanganya danganya ukamuondoa njiani kwa matendo mawili matatu hivi chapu chapu, ikawa basi ndio amekwisha. Kumbe kadiri ya khushu'i utoweka kwenye ibada bado hujafanya chochote kwa Mwenyezi Mungu. Ukiyatambua hayo ndipo utapojua namna gani umwabudu Mwenyezi Mungu huyo. Na bila ya kuyatambua mambo kama haya, unaweza ukadhani kwamba umefanya mengi na unaendelea kufanya mengi. Bila shaka wewe ni mja mwema tu, na shetani huenda akazainisha katika moyo wako, akaondosha hofu, ikawa tamaa tupu iko pale. Na kumbe wewe watakiwa kwa Mwenyezi Mungu khaufan wa tamaa, huku na hofu na huku na tamaa. Pia katika hadithi hii inaleta faida kwamba laisa fi istitaati basharin, haikuwa katika uwezo wa binadamu an yufi haqa arububiyati, kutekeleza haki yote ya uungu. Si katika uwezo wake binadamu kuitekeleza haki ya muumbaji vilivyo, ikawa katenda matendo yamelipa kabisa haki ya muumbaji. Si katika nafasi yake binadamu kabisa, haiwezi. Hata siku moja hatofika pahala kwamba kaabudu vilivyo, kwamba sasa Mwenyezi Mungu kamlipa vilivyo, hatofika hata siku moja. Baba yake mtu na mama yake hawezi kuwalipa hao. Hatofika hata siku moja mtu kwamba kamlipa babake na mama yake kwa ndolo mzawa, kwa kuwa ndo waliosababisha kuja duniani, hawezi kufanya wema wowote akawalipa wale wata Mwenyezi Mungu wale. Mtume anasema labda amkute baba yake na mama yake wamemilikiwa katika utumwa, yeye akaenda akawagomboa, akawanunua, akalipa pesa taslimu, akesha akawaachia uhuru. Labda kidogo hapa mzee anaweza akawakalipwa na mwanawe, maana kumkuta mtu utumwani ni izlali iliyopita mpaka. Manake ikiwa mtu atamgomboa mzee wake utumwani akeshamwachie huru, labda hapo katika kuonyesha kutokumlipa wema mzee wake mtu, imewekwa kila kitu chako ni cha mzee wako, kila kitu chako cha mzee wako, wala huna haki ya kumzuilia chochote ulichonacho ni chake yeye. Kaifu Mwenyezi Mungu itakuwaje iwe wewe umetenda matendo mpaka yameweza kulipa haki ya kiungu ilivyo, kwamba ndio umeabudu sawa sawa? Hii hadithi inaonyesha hakuna lolote ambalo atalifanya mja katika matendo ya ibada ikawa ametekeleza kulipa Sawa haki ya uungu ilivyo. Akiyafahamu hayo binadamu ndipo anapojua hasa ni vipi hasa aabudu Mwenyezi Mungu. Huenda siku zote zile anarusha rusha tu, anaondoa njiani tu, huenda asijifahamu anafanya nini. Na imekiwa hii katika babu istiqama maksudi. Ikiwa mtu keshaishi kwenye istiqama, kila kitu anakipata sawa sawa, na anaambiwa amali zake hazimuokoi. Je, yule ambaye hana kusimamisha katika Uislamu, anafanya baadhi ya mambo mengine anachukulia kwamba hayamo kwenye Uislamu, yeye kuswali ndio Uislamu, ama akikaa pahala akihukumu watu, hukumu zake za kitawuti za kupangwa pangwa na watu, anaona kama kwamba dini haina mpaka kuingia kule. Yeye ni Muislamu msikitini tu, lakini katika biashara zake pale anaona kama Uislamu hauna mkono pale, hauna amri pale, pale atafanya atakavyo pale. Yeye ni Muislamu msikitini tu, lakini katika wale ulezi wa wanawe kama kwamba Uislamu hauna amri, hauna mipaka, haukutia nguvu zake pale, yani atafanya atakavyo yeye kuhusu wanawe. Basi kwa wale wanaowaambia baadhi ya watu kwamba wakitaka kuingia kwenye siasa wavue vilemba vyao na majoho yao ili tupambane kwenye siasa huku, hebu na wausome uzuri wa Uislamu. Tena ninawakaribisha kwenye kitabu ambacho ni very common, waingie kwenye hii Riyadhus Salihina peke yake na waufungue mlango wa istiqama, kisha wampate msomeshaji mzuri anaojua kuzungumza nini maana istiqama, basi labda wataelewa kumbe Uislamu ni kitu gani. Ama Uislamu nafsi yake ni siasa tupu, ndio maana ikawa ndani yake mna mahakama, ndio maana mna sheria za kuoa, sheria za kuacha, mpaka kwenye economy. Uislamu umeingia kwenye uchumi, unamtaka mtu afanye biashara kadha, pato lake liwe namna kadha, alimradi hakuna pahala Uislamu ukapaacha ovyo, umeingia kila pahala. Kwa hivyo ni serikali kamili, ni dola kamili, ni sheria kamili, sheria ambayo inawataka mpaka wabunge na wawakilishi na watu wote wenye parliament katika dunia, inawataka wanapokaa kitaka kuzungumza mambo kuhusu maendeleo ya umma, kuhusu maendeleo ya nchi, wasizungumze chochote nje ya Qur'ani, nje ya Uislamu, wakitaka salama yao. Qur'ani imetamka waziwazi, la khaira fi kathirin min najwahum, hayatokuwa na kheri yoyote katika mengi ya mikutano yao na minong'ono yao wanapokaa kupanga mambo, haitokuwa na maana illa man amara bisadaqatin, isipokuwa aliyekutana pahala anaamrisha, jamani, kuna maskini za Mungu wengi katika nchi yetu, tutoe sadaka tuwasaidie wasiokuwa na uwezo. Illa man amara bisadaqatin au ma'rufin, au ikawa kwenye kikao kile panapangwa mambo mema, tuondoshe maovu yote, wavuta bangi wote tuwadili. Sasa unga wa kokeni huu unaingia vipi kwenye nchi na itakuwaje uingie? Hivyo kweli sisi kama tunaogopa kuingia unga huu kama tunavyoogopa kupinduliwa serikali, hivyo utaingia huu? Thubutu, hauwezi kuingia. Iwe kitu kinaogopesha kama kinavyoogopesha kupinduliwa nchi, iwe kila mmoja yuko serious na watu wametapanywa wenye kazi zao, intelligence hawathubutu kuingia, isipokuwa mambo yenyewe yameonekana kwamba si mazito, hayawezi kuchafua mambo ya watu. Kila watu wakaribika akili, ikawa wazungumzi mambo yenye makendo bora zaidi, ndio usalama hasa kwetu sisi. Kila wakiharibika akili, wakiwa hawana nafasi ya kufikiria mambo yenye maana, basi kendo bora zaidi, bora waharibike akili zaidi. Ndio maana utagundua hata yule askari naye vile vile ana kazi maalum kule kule jela ya kuuza unga kwa vile vile na kumpatia mtu bangi yake vile vile. Basi Uislamu unataka kusomwa sana, asijakadhania mtu baka jeusi linalosoni hapa ndio shaka Muislamu ate nasujudu sana, manake Uislamu hauna alama namna hiyo. Asijakadhani mtu kama baka jeusi ndio nalo usoni kwamba sijida ile ndio ishamfanya kwamba yeye ni Muislamu kaabudu Mungu sana. Hujamwabudu Mwenyezi Mungu bado katika nyanja zote. Udkhulu fi silmi kafa, Mwenyezi Mungu anataka uingieni Uislamu wote. Atu'minuna bi ba'dhi alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Uislamu unasema je, mnaamini baadhi ya mambo na mnakataa mengine? Ikiwa mtafanya baadhi ya mambo ya Uislamu na mengine myawache, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum, unadhani ni kilipo gani kwa anaofanya hayo miongoni mwenu? Ukitoa jawabu au kukaa kimya, Mungu anajibu mwenyewe, illa khizyun fil hayati dunya, Hakuna kilipo chengine ila ni kupata fedheha. Fedheha yani kuharibikiwa na mipango yote katika maisha ya dunia. Kila ulipangalo linafeli. Khizyun ni kufail totally. Wa yawm alqiyamati, na siku ya kiyama, yuradduna ila ashaddi aladhabi, ni kurejeshwa kwenye adhabu ngumu zaidi. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika na mnayofanya, yote anayajua. Hii ndiyo maana ya hadithi kufundisha kwake namna kama hiyo. Asijakadhani mtu kwamba lan yanjua ahadun minkum biamalihi, akaona upuuzi gani huu, basi mimi nateseka siku zote miaka na miaka, kumbe hii amali yangu haitoweza hata kuniokoa mimi. Ina maana pengine mlevi yule na ulevi wake na kuacha kusali kwake, pengine hajaokoke yeye, mimi niliosujudu miaka chungu nzima. Usiokadhanie kama hadithi hii ina maana hiyo, bali ni katika mambo ambayo wataka watu ulul albab wanaoelewa maneno kama haya yana uzito kiasi gani. Ulul albab walioishi katika mambo ya Qur'ani, walioishi katika matamko ya Mtume, wakatambua katika jawami kalimi. Mtume anapotamka hatamki maneno hivi waziwazi. Maneno ya Mtume yote hikima tupu, maneno ya Mwenyezi Mungu yote hikima tupu. Yataka mtu ende deep kuyafukua mpaka akayapate ile maana yake. Fa inna ni'ma Allahi kathira, tumesema ya kwamba laisa fi istita'ati basharun, laisa fi istita'ati bashari an yufi haqqa rububiyya, si katika uwezo wa mwanadamu kutekeleza sawa sawa haki ya uungu, kwamba kaabudu sawa sawa kamlipa Mungu. Fa inna ni'ama Allahi kathira, kwani neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi. Wa ya'jizu al-insanu an shukriha, na lazima ashindwe mwanadamu kulipa shukrani yake. Neema ni nyingi zimezunguka, hawezi kabisa kuzilipa shukrani yake, hata afanyeje? Inatosha. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu aliposema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na hata kama mtakaa kitako kuzifanzia idadi neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzihifadhi mkazibada mkazijua idadi yake. Na pia hadithi hii inafidisha kwamba al-a'malu saliha, matendo mema, sababun lidukhuli janna, kwa hakika ni sababu ya kuingia peponi, lakini sio kwamba ni uhakika, ni sababu kwa hakika. Kila kitu kina sababu yake. Ukitaka kuipata kheri ya Mwenyezi Mungu, sharti ufanye yale mambo yanayomridhisha Mungu, lakini kwa mambo yale isije ikawa kibri kimekuingia kwamba lazima atakupa tu, lazima atakupa tu. La, kibri hapana. Huku unaomba kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana kila baada ya ibada mtu anaomba, si kishaabudu, kishaabudu ati ili kwa yeye pale kwa hoja ya amri ya Mungu kishatekeleza, imekwisha mambo. Lakini mbona baada ya ibada ndipo anapoomba sana, ndipo anaposabihi sana? Ina maana mja ni mnyonge. Ibada kishafanya, utaona ibada ya sala ukishaimaliza tu, baada ya salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh au assalamu alaikum wa rahmatullahi, tamko la mwanzo la mwenye kuswali pale limtoke nini? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Na sio alhamdulillah kwa pale, kama wengi unasikia alhamdulillah baada ya salam. La, katika mafunzo ya Mtume imekuja tamko la astaghfirullah mara tatu pale. Astaghfirullah ya nini? Na yule mtu alikuwa hafanyi zinaa pale wala halewi, alikuwa akiswali. Huyo mtu alikuwa akiswali wakati ule na kaimaliza swala, anatakiwa atake maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Ina maana ya kwamba vile vitendo vyake vyema, asiwe na confidence, asiwe na over confidence kwamba kishamtii Mwenyezi Mungu, hana wasiwasi, kishaabudu. Ndani ya ibada mle pengine mna mambo kadha wa kadhaa taharimu. Hata unapokwisha kufanya mambo yako mema, basi umtake Mwenyezi Mungu maghfira vile vile. Si umetoa sadaka mwezi wa Ramadhani, umejikurubisha, basi ushafanya kheri, muombe Mwenyezi Mungu msamaha zaidi. Hujafanya kitu bado, jione kwamba hujafanya kitu bado bwana. Ndiyo maana ya hadithi kama hii, lan yanjua ahadun minkum bi'amalihi illa an yataghammadani ash-shaytanu birahmatihi. Tayib, al-a'malu salihah sababun lidukhuli al-janna, vitendo vyema kwa hakika ni sababu ya kuingilia peponi. Walfawzu biha, na kufuzu katika huko pepo, innama huwa bifadlillahi ta'ala, ama kufaulu kwa tegemea fadhila za Mwenyezi Mungu mtukufu. Ama vitendo vyema ni sababu, lakini kufaulu hasa kwa tegemea fadhila za Mwenyezi Mungu mtukufu, wa rahmatihi wa mannihi, na rehema zake na kuneemesha kwake. Sheti mtu apate vitu hivyo ndo atafaulu kabisa. Ama hii tunayofanya ni sababu tu. Pia Katika hadithi hii inafidisha ala almu'mini, ni juu ya mu'mini, an ya'mala, lazima atende mambo. Akiwa ni mu'min lazima ionekane athari ya imani yake kwa kutenda mambo maalum. Kujikalia kitako na imani yake muongo atakuwa. Hadithi inafidisha hivyo. Wa an yakrina ma'al amali, na lazima mu'min afungamanishe pamoja na matendo yake addu'a, maombi lazima yawepo. Akiabudu peke yake bila ya kumomba Mwenyezi Mungu mambo, ina maana ile ibada yake ameichukulia kama ni mzito sana, kiasi kwamba anajiona kamlipa Mwenyezi Mungu sana kwa hoja ya rakaa 4 nilishazifanya sasa hivi na nitakupa nyingine tatu, tutakuja fajiri baadaye na magharibi. Zikija tatu pale anazipeleka tatu kwa hoja rakaa tatu, tayari ameondoka. La, sheti ajifanye mja ni mnyonge, anahitaji kwa Mwenyezi Mungu maghfira, anahitaji kwa Mwenyezi Mungu riziki, anahitaji kwa Mwenyezi Mungu kupata neema mbalimbali. Sheti kila baada ya ibada awe anaomba kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nikakwambieni, tukishamaliza ibada hapa ya darasa hii, ni vyema kama tastahimili japo kuwa dakika mbili tatu kuomba kwa Mwenyezi Mungu baadhi ya mambo machache. Lakini kama mtu ana haraka basi anaweza kuondoka, kwa sababu ile dua ile inataka adabu maalum. Lazima ukae, lazima utulie, lazima uonyeshe unyenyekevu. Tushafanya jambo la kheri ndani ya mwezi wa Ramadhani, tumekaa kitako, tumewaidhiana, tumeutumia wakati takriban si chini ya saa 2 nzima tuko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hatuna kumsengenya mtu, hatuna kuangalia mabaya. Bila shaka tumeifanya sababu mojawapo ya kutupatisha radhi za Mwenyezi Mungu, ama kufanikiwa tena kwa tegemea rehema za Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na amali hiyo tunahitaji kumuomba Mungu baada ya kufanya amali hiyo. Na wakati kumuomba Mungu tuwe tunakaa kwa adabu maalum, na hachukui muda mrefu, dakika 5 zifike. Lakini kama mtu ana haraka, bila shaka hatuwezi kumuingilia, kumlazimisha, lazima abaki, anaweza akaenda. Lakini wakati wa dua ule ahakikishe mtu kama mpaka tunamaliza ndio tunagawanyika, kwa sababu kuna heshima maalum katika kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa nini mtu anatakiwa awe anafunganisha pamoja na matendo yake na dua? Linaili rahmatillahi, ili kupata hiyo rehema ya Mwenyezi Mungu, wa tawfiqihi bil janna, na kuwafikishwa yeye kuingia katika hizo pepo. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kuweza kuzipata rehema zake hizo na atatupa taufiki ya kuingia katika jannatul naim insha Allah taala. Kwa leo tutafikia hapa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma arzuqna tilawata al-Qur'an آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا علما ينفعنا وعملا يرفعنا. اللهم ارزقنا علما ينفعنا وعملا يرفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربي يا ستار العيوب استر عيوبنا، يا ربي يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا، يا ربي يا مفرج الكروب فرج كروبنا، وتول أمرنا وأحسن خلاصنا وفك أسرنا. اللهم اختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا موفق الطائعين وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم يا موفق الطائعين وفقنا لما تحبه وترضاه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس مذهب البأس أذهب البأس واشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.